Ameulizwa Mtume mal ghiba, anawauliza masahaba, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akauliza masahaba, utesi, kumsema mwenzako, kumsema ndugu yako, mnakaa wawili, ule mama ule kila siku anakalia kukula ibihara kwenye vijumba, abadilishage alaki nyama, unakaa unamsema. Ifahamike kuwa jambo hili ni katika madhambi makubwa. Mtume akasema dhikruka akhaka bima yakrah, utesi ni kumsema ndugu yako kwa kile ambacho akisikia, japokuwa anakifanya, japokuwa iko nacho kitamkera.
Anatuchangia amechonga Kirundi kia
Masahaba wakamuuliza, qala afaraaita in kana fi akhi ma aqul, je, Mtume, sasa ikiwa mimi nitamsema huyo jamaa bani anatembeaga hivi anapinda, nikilema, nikimsema kale ka jamani kajicho, je nitapata madhambi na ni kweli nikajicho? Mtume akasema hivi, in kana fihi ma taqulu faqad ightabta, ikiwa utamsema kwa kile ambacho niko nacho, niko na kajicho, ana ni kipofu, ukamsema kale ka jamani kajicho, ukimsema hivyo unapata dhambi, umemteta. Wa in lam takun fihi ma taqulu faqad bahatta, ikiwa utamsema kwa kile ambacho hana, kale ka jamaa kanajivunaga, yajivunaga ule jamaa ni mwizi, anakalia tu kuiba mali ya Waislamu, haibagi, hauna ushahidi kama ni mwizi. Bila shaka hapo ujumu umemteta na umemzulia. Na siku ya Kiyama mtasimama mbele ya Allah, hiyo siku ambayo hakuna kulipana, eti umempiga mwenzako kofi atakurudishia kofi. Hapana, ni thawabu, ni thawabu. Umemdhulumu mwenzako Muislamu, umemsema, umemteta, siku ya Kiyama utamrejeshea thawabu, yani atachukuliwa mtu ambaye amekuwa akisali, akiswaumu, akienda hija, amejaza masawabu nyingi sana, lakini kad shatama hadha wa kadhafa hadha, amekuwa anamsema mwenzake, anamsengenya mwenzake, anampiga mwenzake. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fayuta min hasanati, itachukuliwa katika thawabu zake mtu huyu.
Jalla Jalal.
Alafu mfano huyu amemsema mwenzake, amekuja na masala yake, kuna thawabu nyingi, amemtetaga huyu, itachukuliwa thawabu zake zipewe huyu, sawa?
Sio kweli dada, mfano.
Zitachukuliwa thawabu za huyu zilipo huyu, kama amekuwa anamfanyia khiana hapa duniani.
Ashasikia uoga, mnamtisha.
Alafu kama amesema na huyu, itachukua thawabu zake zipewe wale wote ambao wamewafanyia mabaya, zitachukuliwa thawabu zao zipewe. Alafu thawabu zake zikiisha huyu sasa si anabaki na deni. Sasa ile deni itakuwaje? Na hapo anachukulia madhambi ya huyu, anampachika nayo, anarushiwa nayo ya huyu, wanamtupia nayo. Alafu thumma turiha fi nar, kisha mtu huyu anafika anaburuzwa na kuingizwa ndani ya moto. Allah tukinge na moto huyu. Kwa hivyo la muhimu tujitahidi tusafishe nia zetu kuanzia hapa siku ya leo.
Amin.
Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujitahidi huu mtafaruko na mtengamano ambao kati yetu uishe. Sisi Waislamu ndio ambao tunafaa kuonesha kiigizo bora kama jinsi alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia tabia zake njema watu walikuwa wakiingia katika Uislamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Je, Muislamu kwanza ni kuonesha tabia ambazo zilizokuwa nzuri, hata ambao sio Waislamu wakavutiwa na dini yetu wakaingia katika Uislamu. Sasa nyinyi mkianza kuonyesha mnatupiana maneno, mnatukanana, ambao sio Waislamu, je, wataingia katika Uislamu? Wataona hao Waislamu wapi? Hawana lolote. Hii sio dini. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia tabia yake njema watu wamekuwa wakiingia katika dini ya Kiislamu bila hata hajawalingania, lakini kupitia tabia yake njema mtu anakuja anafanya haja kubwa katika mbele ya mlango wake Mtume hafanyi kitu, anachukua, anazoa, anatupa. Mtu anaingia Uislamu kupitia tabia njema. Kwa hivyo tujitahidi, mama zangu, dada zangu na baba zangu ambao wako nje hapo, tujitahidi kwa ajili ya Allah, tuache dhifu kati yetu, tuache mtafaruku kati yetu, tushikamane kwenye kamba moja ya Uislamu, wala tusifarikiane, na tuwe viingizo bora. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tuchukue kiigizo au viigizo bora kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hayo machache tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla wayattabi'una ahsana, tuwe miongoni mwa tunaosikia, sio tunasikia katika masikio ya haya masikio.
Amin. Amin.
Wanasema Wafaransa, wanasema les oreilles, ni masikio yanaitwa les oreilles, les oreilles pour l'esthétique, ça c'est pour l'esthétique seulement, sawa, sio ya haya mapambo.
Hmm? Hmm.
Sikia kwa masikio ya roho. Haya nasikiaga anaingilia kulia au kulia anatokea kushoto, sio inaingia huku inatoka huku inaenda. Tusikie na tuweke katika matendo, tusikie katika masikio ya roho, sawa. Kwa hivyo tunakushukuruni, Allah kulipeni kila la kheri kwa hichi kichache ambacho tumekuleteeni muweze kukipokea.
Amin. Amin.
Ndio mwanzo tunaanza, lakini inshallah Ramadhani ijao, miaka ijao tutazidisha. Leo tumeanza na tutagawia watu hawa 30 takriban, tukijumlisha vitu vyote ambavyo vimo sawa na mchele, maharagwe na sukari ni takriban kilo 100 na zaidi, sawa na kila mtu atachukua sawa na kilo 5 au kilo 4.5, ambapo kuna mchele, maharage na sukari. Lakini insha Allah miezi ijayo, Ramadhani zijazo, miaka ijayo, insha Allah tutazidisha na mtu anaweza hata akawa akipata zaidi ya kilo 10 mtu mmoja
Insha Allah.
insha Allah. Mchele kwa kilo 2, sijui mara kilo 1, sijui sukari kilo ni kama kilo 4 au kilo 5. Almuhimu. Kwa hivyo tunakushukuruni, tunaanza zoezi la ugavi huyu wa iftari hii na
Usingizi umeisha. List uko naikunja mzee Sheikh.
hamna shida. Na
Na kingine niweze nikasemea juu, niweze nikasemea juu watu wasikie, ni kwamba wakina mama hapa BUBANZA wako nyingi dada zetu, lakini hawana upendo, hawapendani, wakitaka wapendani.
Kwa kusaidi.
Na kitu kingine hapa BUBANZA kwetu palipita vita shehe, ilitesa watu hivi. Kingine chenye mngeweza kusaidia wakati mtarudia shehe, au mkipata mwa masiku gani mnafungua, mnaweza mkatafuta manguo ya nguo mkagawa gawa
naam. Nguo. Naam. Nguo za wakina mama na wanamume,
Nguo imejaa.
wakina mama
yaani kama ya majilbabi tu inshallah.
majilibabe, makanzu
Nafikiri makarimu wanasikia, watalifanyia kazi inshallah. Naam.
na mitandio
Naam.
na nguo watoto hapo.
Na kikubwa upendo.
Yaani nguo za kufanyia ibada za Kiislamu za kisheria inshallah.
Juu unakutana kuna mama angeweza kaingia akaingia kusilimu, lakini najua kama Bujumbura mwenyewe anaingia na silimu hapo hapo ampatia vyenye anasali aibu, lakini sisi huko hatuna.
Hana nguo za kujistiri. Naam. Naam.
Mashallah, tumesikia nadhani na wafadhili, nadhani mtakuwa mmesikia, nadhani klipu hiyo itakufikieni, mmesikia malalamiko ya baadhi ya ndugu zetu inshallah.
Insha Allah.
Kwa hivyo nafikiri zoezi la ugavi lingeanza ili tuweze kutawanyika majumbani kwetu insha Allah.
Kuja pande hii sasa.
Naam.
Hii shakira.
Kuja pande hii.
Uende pande ule. Endelea.